Kuna kampuni iliyoko nchini Tanzania ambayo inatumia mabaki ya nywele kutengeneza matofali. Yaani ukienda kunyoa kwa yule bwana kwenye ile saluni kali, kuna wenzako wanaenda kuzikusanya nywele, wanaenda kupeleka kwenye kampuni yao, wanatumia mashine zao tengeneza tofali. Sasa nikuulize, unajuaje kama tofali ulilonalo ni la mchanga au tofali la nywele? Hao mabwana ni wa Kitanzania. Mmoja alikuwa anaitwa David Daud na mwenzake Ojungu Jackson. Walianzisha kampuni ambayo inaitwa Cut Off Recycle ambayo inatengeneza mbolea, viuatilifu na teknolojia ya kuongeza nguvu kwenye matofali kwa kutumia mabaki ya nywele za binadamu. Na mara ya kwanza wakiwa wanaanza mradi huu wa nywele wanazotumika kutengeneza mbolea na bidhaa nyingine, ni nywele za asili za binadamu na si nywele bandia, kwa sababu hazina virutubisho vyovyote vya asili. Watu walikuwa wakiwatukana na wakisema wanaenda kuzifanyia mambo ya ushirikina.
Kwa mawigi hayaruhusiwi.
Hapana, tunataka nywele yani original. Yani kama unataka kunyoa pale tupatie nywele zako. Kwa tunavyofahamu nywele ni ngumu sana kuoza.
Sio bwana mzee, ni ngumu sana pia kuamini kwamba hakuna masuala ya kishirikina.
Amna.
Yapo.
Hapana.
Yapo.
Hapana. Si mimi nanunua nywele, sawa? Kwani yule Sawa.
Wewe unanunua nywele?
Mimi tuseme ni mtu wa kwenye kampuni. Sinafuata kwenye saluni naambia mimi naomba oda. Nyewe nanunua nywele. Kwa kila kitu ni opportunity.
Alafu unapeleka wapi?
Si ndio napeleka kutengeneza tofali? Sasa wanachokifanya mabwana, wanakusanya nywele kwenye masaluni mbalimbali, wanaenda wanazifanyia recycling kwa kuziozesha kwa kutumia kemikali ili ziwe kwenye kimiminika, kwenye hali ya kimiminika, kisha wanabadilisha na kuanza kufanyia sasa matengenezo ya matofali. Sawa. Kwa hiyo anachukua nywele anaweka kwenye maji, maji wanapeleka kwenye mnaita maabara, maabara wanafanyia wana recycle kuwa kemikali ya kimiminika. Baada ya hapo wanatumia kwenye matofali. Kwa hiyo tofali ambayo unalitumia leo au miaka baadaye kidogo kama 2026 27, tegemea kabisa utakutana na nywele yako kwenye tofali. Nimemaliza?
Mzee, tofali la kimiminika.
Sasa.